Watu wenye ulemavu mkoani Iringa wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC pamoja na vyama vyote vya siasa nchini kusimamia utoaji wa taarifa za kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wakati wa chaguzi mbalimbali ambazo zinafanyika hapa nchini. Ombi hilo limetolewa mkoani Iringa wakati wa kikao cha tathmini ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2015 kuhusu ushiriki wa makundi maalumu ya vyombo vya habari vilivyoandika na kutangaza habari za watu wenye ulemavu kwa usawa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa na ripoti yenye ufafanuzi wa kina.
Katika kikao hicho cha tathmini kilichoitishwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake nchini TAMWA, baadhi ya walemavu waliotia nia ya kugombea kwenye vyama vyao wamesema walichelewa kupata taarifa za kuchukua fomu mapema na kushindwa kutimiza azma yao.
Kiukweli, kwa upande wa watu wenye ulemavu tulikuwa tushirikishwe ipasavyo. Isitoshe, na unakuta fomu zinatoka, unakuja kuambiwa miezi miwili iliyopita ndio unakuja kuambiwa kama fomu zimeshatoka.
Kwamba mambo mengi sana yalikuwa hayatufikii sisi walemavu kwa wakati husika. Pengine jambo likiwa limejadiliwa kwenye ofisi za kata au halmashauri, unaweza kukuta kwamba yale mambo sisi kama kwa mfano watu wenye ulemavu yanatupita.
Wakati walemavu wakilia na ushirikishwaji mdogo, vijana na wanawake nao wanaona bado wananyanyapaliwa na makundi mengine.
Sehemu kubwa unakuta kijana unanyamazishwa, unaambiwa usubiri, hata kama umeshinda unaambiwa usubiri, at least wakubwa wasogee, wewe ukifikia na wewe mwaka unaofuata utapishwa. Kitu ambacho kijana unakuwa umejipanga kwamba unapoingia kwenye siasa una malengo na malengo yangu yanaanzia pale. Sasa unakuta unanyamazishwa, malengo yako yanakomeshwa kutoka pale.
Imenifungua kitu kikubwa ambacho pengine kwa namna moja au nyingine nilikuwa sijui namna gani naweza nikawasiliana na vyombo vya habari. Hilo nawapongeza sana.
Afisa miradi wa TAMWA Leonida Kanyuma anasema kuwa vyombo vya habari vina nafasi kubwa kuwawezesha makundi maalum kusikika na wananchi wengi na wao kuamua baada ya kusikiliza sera zao.
Kwa hiyo naona kabisa vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana ya kuwawezesha mtu yeyote, awe ni mwanamke, awe ni mtu mwenye ulemavu, awe ni kijana, kuweza kupata nafasi ya uongozi kutokana na jinsi gani wao watamuuza vipi katika vyombo vya habari.
Ripoti ya tathmini hiyo ya TAMWA inaonyesha kuwa asilimia 9.8 pekee ya wanawake ndio walichaguliwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi uliopita. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.